Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusimama kwa masaa mawili ili kumpa wasaa hakimu mkuu wa mahakama hiyo Beda Nyaki kuweza kutafakari kama ataendelea na kusoma uamuzi aliyotakiwa kuusoma tarehe 23 Januari 2025 juu ya shauri la Dr. Wilbrod Slaa, hatimaye amesoma uamuzi kuwa hatoweza kuendelea na shauri hilo kutokana na uwepo wa ilani mbili za rufaa katika mtandao wa mahakama juu ya maamuzi yaliyotolewa jana Januari 30, 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam. Hakimu Nyaki amesema kuwa uwepo wa rufaa hizo zilizokatwa katika mahakama ambayo ina mamlaka zaidi ya mahakama yake yeye anafungwa mikono kufanya uamuzi wowote. Hata hivyo, Hakimu Nyaki amesema upande wa utetezi una nafasi ya kukata rufaa kama hawajaridhishwa na maamuzi hayo ya mahakama. Kwa upande wake, wakili wa Dr. Slaa Peter Madeleka ameeleza kuwa yeye na timu ya mawakili wengine wa utetezi hawajaridhishwa na maamuzi hayo, kwani uwepo wa rufaa bado hauzuii haki zingine za msingi za mshtakiwa kama dhamana. Sheria imeweka nafasi kwa mshtakiwa kuomba dhamana wakati anasubiri rufaa, amesema Madeleka. Ikumbukwe kuwa leo ilipaswa kutoka uamuzi juu ya pingamizi la uhalali wa hati ya mashtaka, na kama uamuzi huo ungetoka ndipo mahakama ingeweza kuendelea na shauri juu ya dhamana ya Dr. Slaa. Kwa sasa Dr. Slaa ataendelea kubaki mahabusu mpaka pale uamuzi juu ya rufaa iliyokatwa na Jamhuri utakapotoka au pale upande wa Jamhuri utakapoonyesha nia ya kutoendelea na rufaa hiyo.